Kufuatia serikali kuweka azimio la katazo la mifuko ya nailoni ifikapo Mei 31 mwaka huu, halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia wadau wa mazingira jijini wametoa tamko kwa wananchi kuzingatia agizo hilo na utekelezaji wake.
Katazo hili linahusu kupiga marufuku uzalishaji, uingizaji, usafirishaji nje ya nchi, lakini pia usambazaji, uuzaji na matumizi ya mifuko ya plastiki ya aina zote hizi. Na katazo hili litaanza rasmi tarehe 1 Juni 2019. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaanza maandalizi ili ifikapo tarehe 1 Juni 2019 tayari tutaanza na taratibu za kisheria kufuatilia watu ambao watakuwa hawajaleta hivyo vitu ambavyo vimekatazwa. Na ni kwa nini serikali imeamua kupiga marufuku mifuko ya plastiki? Serikali imeamua kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ili kuepusha athari za mazingira zinazoendelea kujitokeza kutokana na matumizi ya mifuko hiyo. Athari hizo ni nyingi, lakini pamoja na hizo mojawapo ni kutooza kwa mifuko hiyo katika mazingira, kwani inakadiriwa mifuko hiyo yaweza kudumu hadi zaidi ya miaka 500 na hivyo kuleta athari za muda mrefu. Lakini vile vile uchafuzi wa mazingira hasa kwa mifuko inayozagaa. Tunajua ile mifuko upepo ukipiga kidogo inasambaa na kuzagaa sehemu mbalimbali. Na vile vile athari zingine ni kwamba mifuko hiyo husababisha miundombinu ya maji taka na mifereji ya mvua kuweza kuziba na kusababisha mafuriko katika maeneo husika. Kwa hiyo mpaka sasa halmashauri ya jiji tuna mpango mkakati ili kufikia hicho kipindi cha tarehe 1 Juni 2019 watu wawe wameshaelewa kitu gani kinatakiwa kufanyika. Kwanza kabisa tumeshaunda timu kutoka ngazi ya serikali za mitaa, kwenye ofisi za kata, lakini pia na ofisi kuu ya halmashauri ya jiji pamoja na management. Kwa hiyo kwa hali hiyo kuna matangazo ambayo tayari yanaendelea barabarani kwa ajili ya kuhamasisha jamii, kutoa elimu ya jamii ili waweze kuelewa ni kitu gani cha kufanya. Na vile vile kuna matangazo ambayo yapo kwenye redio, nafikiri mmeshayasikia, ya kueleza ni jinsi gani wale watu wanatakiwa kutoa ile mifuko yao na kuipeleka sehemu zinazostahili. Na sehemu hizo tukianzia ngazi ya mtaa, wanatakiwa wapeleke kwenye ofisi za mitaa, wapeleke kwenye ofisi za kata, lakini pia wale wenye shehena kubwa au wenye mzigo mkubwa tunawaomba waje katika halmashauri, ofisi za halmashauri ya jiji ili tuwape maelekezo ni namna gani wataweza kuleta hizo shehena zao za mifuko.
Tumeanzia kwa hatua ya kwanza, tunataka wasalimishe kwa hiari hiyo mifuko yote ya plastiki, ikiwemo na hiyo wanaofungia ubuyu, wanaofungia maji, wanaofungia na vitu vingine vya namna hiyo ambayo sio rasmi. Vitakavyobaki ni vile vifungashio vya kutoka viwandani. Kama iko pakiti kutoka kiwandani kama pipi, kuna juisi, kuna biskuti, vyote hivyo vitaendelea kuzalishwa kwa kutoka kiwandani na kina lebo. Maana yake kama kina lebo kitakuwa kimemiti hata standard ya TBS ambayo maelekezo yanasema. Kwa hiyo hivi ambavyo wanafunga kienyeji havitakuwepo tena, kwa sababu uzalishaji wake tutauzuia na hautakuwepo tena.
Kwa upande wa mifugo,
Uondoaji wa mifuko hii ya plastiki kwa sekta ya mifugo utasaidia sana, kwa sababu kutokana na ukosefu wa malisho ya mifugo, mifugo kama ng'ombe, hizi karatasi hizi sio chakula chake, lakini huwa kwa sababu ya kukosekana kwa malisho ya mifugo, hii mifuko wakati fulani ng'ombe huwa anaamua kula, na wanakula kwa sababu wanakuwa wamekosa madini fulani. Kwa hiyo wanafikiri wakila zile karatasi watapata labda kitu wanachohitaji katika miili yao. Kwa hiyo kwa jiji la Mwanza wafugaji wetu wanafugia ndani, ni zero grazing, lakini huwa inafika wakati ile mifuko inapepesuka na upepo, inaweza ikafika mpaka kwenye maeneo ambayo labda wafugaji wamefugia, na kwa bahati mbaya ile mifugo haiyeyuki ndani ya tumbo. Kwa hiyo endapo mfugaji ataona ng'ombe wake amekula ile karatasi, ni rahisi kwenda kuitoa kwa kutumia labda operation. Lakini ikitokea bahati mbaya ng'ombe amekula ile karatasi bila kuonwa na mtu, inapelekea ng'ombe yule anaweza akafa, au wakati wa kuchinjwa ndio mtagundua tatizo kama hilo.
mifuko itakayotumika ni ile itakayokuwa imeruhusiwa tu na si vinginevyo, na huenda akapatikana mtu anakiuka agizo, basi atakumbana na mkono wa sheria.
Sisi tunachokataza sasa hivi, katazo linazingatia vibebeo na sio vifungashio. Nikisema vibebeo tunamaanisha hii mifuko tunayoenda sokoni tunaweka vitu tunabeba, tunayoenda supermarket tunatuwekea vitu tunabeba, isiwe ya plastiki. Lakini umenunua zana za kilimo, sijui umenunua mbolea, umenunua madawa, hivyo tayari sio vibebeo.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.